Habari ya leo msanii,
Msanii gani? Mimi sio msanii, mwanamuziki.
maana ninavyokujua wewe na kujua wakati ule ukiitwa Pauline Zongo, Pauline Zongo wa ukweli hasa.
Kwa hiyo nilikuwa nikiitwa, ina maana mimi sio Pauline Zongo tena. Na jina gani tena? Wewe kakaangu, na wewe una mambo.
Maana Pauline, ninavyokujua wewe ulivyokuwa wakati ule na sasa hivi, kiukweli una matatizo gani Pauline? Eh?
Ni mengi sana my brother.
Naomba tushirikishane tuweze kupata suluhisho ya hili tatizo lako. Labda nini hasa kinakusibu Pauline mpaka umekuwa katika hali kama hii?
Mpaka nimepata majanga ya kupata ajali, kufanya operation each and everything, lakini kabla ya hapo ni baba yake ndio chanzo.
Baba yake na nani?
Mwanangu huyu hapa ni nani?
Huyu mwanao anaitwa nani?
Malcolm Mohamed Mtunis Yusuf.
Oh, Malcolm Mohamed Mtunis.
Yeah. Mwigizaji huyu mnamjua huyu.
Hebu wakumbushe zile mistari ya nyimbo zako.
Kama ipi labda?
Kuna nyimbo, tuanze na hii ya Toti, tutakuja ile ya East Coast na nyinginezo.
Tuanze mwanzo kwa sababu nilianza ni East Coast, Toti ilikuja baada.
Tuanze hii ya Toti. Mimi nafikiri watu walikuelewa zaidi kwenye hii ya Toti, ndio ilikuwa yani ndio hasa.
Kweli? Una uhakika kuliko ICT?
Tuanze na hii kabisa. Kabisa.
Maji yakisha mwagika yazoleki. Maji yakisha mwagika yazoleki. Maisha umeyachezea sasa. Hiyo ICT ndo Toti kaninunua kupitia nyimbo hiyo.
Ulipofika Toti,
Alafu na wewe una mbwembwe, una matatizo ya problem.
ukiimba hiyo nyimbo ya Toti nahisi kila mtu atasema
Habari zako tunazo zimenea mitaani kwamba wewe ni bingwa wa miondoko njiani, lakini ni mchafu wa mambo fulani. Mwenzako sasa kaopoa, mtanashati makini, amemkabidhi bucha hayapasui maini.
huyu ndiyo Pauline Zongo ambaye kwa sasa anapita katika njia nyingi ikiwemo njia za misukosuko ya hapa na pale.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tu. Sitaki, sitaki, sitaki. Siko sawa. I'm not good. Sababu unajua nipo nikishaongea sana sauti kidogo inakuwa. Naambia. Unajua mpaka najisikia kucheka basi tu. Sihitaji penzi lake wala simuhitaji yeye. Nahitaji ni matunzo ya mtoto wangu, sababu amemtelekeza kwa miaka kadhaa, na kwa miaka hiyo aliyomtelekeza sikumfuata kwa sababu nilikuwa najitahidi panda jukwani napiga kazi zangu. Mimi nimepata matatizo hapa katikati, ajali, upasuaji, nakaa sasa hivi niko nyumbani, niko na ndogo, anaishije? Nikaibe?
Kwa hiyo sasa hivi mnaishije japo wewe una kazi na mtoto anasoma?
Ishi na watu vizuri, utaishi vizuri. Sometimes yani marafiki, sometimes neighbors or wherever. Unadhani ni life ambayo mimi naweza nikaishi? Alafu mwenyewe amekaa pale amerelax, anabadilisha tu magari anavyojua, anazalisha nje tu anavyojua, mara anazana huyu, anazana huyu, mara anazana huyu, mara anazana huyu, mara no, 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 no. Mimi sihitaji penzi lake. Kusema nihitaji penzi lake ni kwanza shukuru kwa miaka aliyomwacha mpaka nimemletea kijana kama huyu, tena mwenye akili yake timamu. Nenda hata shuleni anaposoma ni kiranja na kila mtu anamheshimu, na nimemlea katika misingi ya kidini kama nilivyolelewa mimi.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo mimi sitaki, nimekwama yeye awe yani kabisa msimamie, vinginevyo nishavumilia vya kutosha.
Sasa.
Mungu, ishatosha.
Tatizo ni nini hasa labda?
Unajua, let me tell you something my friend. Unajua katika life Ishi na watu vizuri, cause you never know tomorrow.
Yep.
Hujui kesho utakutana na nani na nani atakusaidia.
Sawa sawa.
Na hawa watoto wetu ambao unakaa unadharau, unaweza kuwa na watoto watatu kwa point fulani, lakini kumbe yule fulani ukampendelea ikashindikana, yule ambao ulimdharau akaweza kunyanyua ukoo. Mtunisi sio binadamu,
Kwa nini?
ni jini. Angekuwa na huruma, mtoto wangu asingekaa katika hali hii ambayo mimi mwenyewe binafsi naumwa, nimepata ajali, imetokea kufanya operation, but napambana na mtoto wangu. Kaniacha na huyu na miaka hii miwili tena kasoro. Nimepambana mpaka anavyojisikia.
Okay, Mtunisi alikuwa amekuoa kwa ndoa ama mlikuwa mnaishi tu?
Tuishi kabisa kama mke na mume, lakini si kindoa, lakini tuliishi kwa muda. Toka nimeingia niko TOT Plus 2004. Nikaja marehemu John Komba akanichukua kwa marehemu Ruge pia. Piga kazi naye. Sitaki kwenda mbali zaidi.
Nini hasa kilitokea mpaka akaamua kukutelekezea mtoto na kuingia mitini?
Tamaa.
Ya nini? Hebu tuweke wazi.
Ni mwanaume mwenye tamaa. Yule anaangalia pesa mbele. Yes, that's the way it is.
Kwa nini unasema anaangalia pesa?
Mtunisi hawezi kutembea na mwanamke ambaye ana hela. Wewe na hela ndio atakuwa na wewe. Ataonyesha ushirikiano na mapenzi ya kila aina mpaka utachanganyikiwa, maskini ya Mungu hujui. Jini yule. I was very young. Sikuelewa. Nimemzaa huyu hapa nilikuwa na miaka 17 na nusu. Sasa hivi nakaribia 31. Nimekuwa mwenga. Yule kanizidi sana tu. Karibuni hata miaka 10. Ndio anakupelekesha hivi na hivi na hivi, each and everything. Kwa umri wangu pale hata ndio hivyo basi, wengine zaacha. Kundi langu nawaambia tupo kwenye kundi na kundi ndo linawaka, isko steam ndo lipo ai babake, yani kabisa, na hakuna kundi litatokea kama lile. Na bado litarudi, tupo katika majadiliano, itarudi tu. Na ndio maana tu jifungua, hata huyo Mtunisi mwenyewe siku ile anajifungua, hata hayupo, anafanya ni kuona tu alipoona kwenye mitandao na marafiki zake. Basi kuna watu yani yeye hajafika. Kuna mtu kama Tito anaitwa Mrisho Zimbwe, wale wakawahi kuja, sio kama kuwahi kuja kunipa hela, cause I was very good. Yani ile mtoto wetu
Ndio.
akuwepo, akaja, yani taarifa akaja kesho yake akakuta jembe nishalishusha hili hapa. Hii rangi mimi siitaki tena. Hii rangi nikitaka nenda madukani. Hata rangi hii hapa inasumbua. Waarabu wanatusumbua mister.
Kwa hiyo unaweza kutaka kusema kwamba ulipagawishwa na ile rangi ndio maana ukapagawa na wewe ukadanganyika, eh?
Hapana, hapana, sio rangi.
Ila
Mwanangu mbona yule wa kike ambaye sina tatizo na baba yake, mbona na rangi ni mweusi kuliko mimi?
kwa hiyo kumbe una watoto wawili.
Yes, of course.
Okay.
Na siwezi kumshtaki yule kwa sababu yuko na mtoto wake. Na yani sometimes akifanya chochote kule yuko mbali, yuko mbali sana. Lakini sometimes anatoa support anapokwama, siwezi kumshtaki nini, mtoto yuko kule, each and everything. I can't do that.
Sasa okay. Umesema sasa hivi mna tatizo na Mtunisi, haleti matumizi ya mtoto, anamjali kwa lolote?
Yani sasa hivi
Ndio. Ataenda kukusaidia.
tumetokea ustawi wa jamii, tumeenda kote huko. Speak yourself. Unataka mamako aishi vipi? Mimi sasa hivi nimetokea kufanyia upasuaji baada ya ajali.
Unataka niende wapi? Mbona baba mtoto babake mdogo wako akanilipia pale, mimi nikaishi. Wewe unamtetea babako kitu gani? Una nini wewe na babako?
Bwana na mnyama
Unamtetea nini?
Mwache, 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 mwache.
huku, na mnyama
Eti dogo, ni kweli baba aleti matumizi?
au nina Sancho hapa, nina Cavani kati.
Eh?
Babako ananiletea?
Ni kweli ampati matumizi kutoka kwa baba? Eh? Just speak. Eh?
Kwa hiyo mwanasiasa anampigia mtu 500.
Eh?
Ananipa? Mungu anasikia aliyeniumba mimi na wazazi wangu. Babako ananipa?
Lamination shilingi ngapi?
Unashindwa kuongea.
Sisi leo kuna.
Umeona kwamba baadhi ya watu walivyoongea kwamba ni kweli wewe na babako mnashirikiana. Ina maana mimi nateseka. Nakaa na wewe kwenye sehemu ambayo baba mtoto wangu wa kike amenilipia.
Okay.
Babake Safia kanilipia, nimeishi na wewe na Safia hajakaa, anasoma nje.
Naitwa Marco Muhammad Yusuf, ninasoma shule ya msingi ya Nyamasiku, nina miaka 14, ninasoma darasa la tano.
Mzazi wako umesema anaitwa nani?
Mtunis.
Mtunis. Okay. Unaweza ukakumbuka mara ya mwisho baba yako umemwona lini?
Kwa mara ya mwisho babangu nilimwona nikiwa polisi.
Wapi ilikuwa na kwa nini mlifika polisi?
Ilikuwa kwa sababu tu kuhusu matumizi.
Kuhusu matumizi.
Yaani hasa ni kutoa matumizi kwa moja kwa moja ni shida.
Naamini una mahitaji ya shule, chakula, nani anakuhudumia kwa matumizi haya?
Yaani anaweka ni mama
Ni mama. Mama yako ni nani?
Paulina Zongo,
Wewe unaishi na nani sasa hivi?
naishi na mama,
Unaishi wapi?
tunaishi Manyanya,
Manyanya. Ni mnakaa kwenu ama mmepanga?
tumepanga.
Nani analipa kodi?
Zamani alitulipia akiwa babangu mdogo,
Baba yako mdogo. Mna muda gani toka amelipa kodi ya kwanza ya baba mdogo?
ilikuwa mwezi uliopita.
Kwa sasa hivi anayelipa kodi ni nani?
Kwa sasa hivi yani bado hatujalipa kwa sababu pia kodi yetu imetuishia. Ndio
Nini unamshauri baba yako na afanye nini ili wewe uweze kusoma?
ninachomshauri, nakuomba baba, popote ulipo, uende kama kusoma vizuri.
Habari, hebu andika message.
Halo.
Andika message.
Hey, sorry, mimi tuongee dakika moja tu samahani.
Naomba uandike message, niko na kazi.